Kuna kikomo ambayo katiba imekuwekea ya kwamba hautaruhusiwa kwa jina la pengine wewe kuweza kujielezea, wewe basi uende basi upite mipaka, uanze kuharibia wengine jina zao, uweze pengine kuchochea hisia, pengine kuleta bado vita na uhasama baina ya Wakenya kwa sababu ya maandishi ambayo unaandika, semi ambazo unazisema kwa mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hii ni sheria ambaye imejaribu kupitia pia changamoto mingi sana katika koti zetu. Na ni ukweli kufikia sasa najua kuna changamoto katika koti la kukata rufaa, lakini koti yetu ya Mahakama Kuu imejaribu kusema ya kwamba vipengele vingi katika sheria ile viko sawa, na viko sawa kwa sababu vimekuja ili kuweza kutia kikomo watu kuweza kupita mipaka ya ile pengine kuenjoy zile haki na freedoms ambazo wamepewa kikatiba. Kwa hivyo vijana wanapotumia mitandao ya kijamii ni muhimu kabla ubonyeze kidude cha send, uweze pengine kusema una share pengine your thoughts, what is in your mind, venye Facebook wamezoea kutuuliza. Lazima ujiulize, maandishi niliyoandika ama usemi niliyousema katika TikTok, pengine nikijaribu kuigiza, ni mambo ambayo pengine yanamharibia mtu jina, si kweli? Kwa sababu unajua unaweza haribia mtu jina kwa kusema ukweli. Kwa hivyo kama si kweli, haufai kufinya kile kidude cha send. Pili, jiulize mambo ambayo unaandika yako pale ili kuweza kuchochea hisia, kuleta vita na uhasama baina ya Wakenya, kwa sababu pengine inaweza kuwa una exaggerate, unaona, ama unajaribu kusema uongo unauza kama ukweli. Kwa hivyo mambo yale ni mambo ambayo yamekanywa ama mtu amekatazwa, tumekatazwa sisi kama wananchi kuweza kueneza.